Karibu JtraderFx. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kanicheki kwa namba ambazo zinaonekana hapo kwenye skrini yako. Pia nimeandaa group la WhatsApp la pamoja, unaweza ukajoin kwa ajili ya motivation, lakini pia kuna linki za akaunti za kutrade forex kwa broker mbalimbali, unaweza ukajoin then ukaanza kufanya practice mpaka ukawa full trader. Na hii ni session namba 19. Usikose kuweza kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi, na kama hii ni ya kwanza kuiona, angalia video zilizokwisha kupita. Na hii ni best MACD strategy. Huwa tuna buy ikitokea divergence na sell ikitokea convergence. Na hii divergence tunachora line kwa upande wa chart na line kwa upande wa indicator kuweza kutumia hizi volume kama unavyoona kwenye huo mchoro. Kwa hiyo tutaenda kuangalia kwenye chart inakuwaje. Hapa nitakuonyesha jinsi ya kuchora divergence kwenye chati kama nilivyokwisha kukuonyesha mwanzoni katika introduction. Nilikuonyesha hiki kitu, ngoja nikirudie tena hapa. Nilikuonyesha kuwa divergence tunaichora kama hivi, mshale mmoja unapanda juu, alafu mshale mwingine tunauchora kwa upande wa chini. Inamaanisha divergence lazima tuwe tuna shape kama hii hapa, na hii divergence kwenye chati tunaichora kwa upande wa chini kwenye swing low, tunatumia swing low point mbili. Kama hapa tunataka kutumia point hii na point hii. Usiforce, hakikisha hichi kitu kimetokea, la sivyo trade kwa ile njia ya kawaida endapo ile MACD line ikicross signal line. Ila hii MACD divergence au convergence ni profitable sana kwa sababu itakuonyesha reverse. Kwa hiyo hii ndiyo divergence, mistari ina diverge. Na huu mstari mmoja tunachora kwa upande wa chart na huu mstari mwingine tunachora kwa upande wa indicator ya MACD. Na huwa tunatumia hii histogram kuweza kuchora. Hatutumii hizi line zingine. Tunatumia hizi histogram hizi hapa. Hizi ndizo ambazo tunatumia kuchora. Utaona nitakufanya. Lakini pia kitu kingine ambacho nilisema kinaitwa convergence. Hii convergence tunachora kwa upande wa juu wa chart, ina maana kwenye swing high, na huwa tunachora upande kama hivi unavyoona, line moja inashuka hivi, then tunachora nyingine kwa upande wa indicator, upande wa juu, upande wa positive. Kwa hiyo utaona hapa tunatengeneza shape kama hii. Kwa hii ndio ambayo tunaita ni convergence, MACD convergence. Hasa hapa nimeona kuna fursa ya kuweza kuchora MACD divergence. Divergence hapa imetokea. Ngoja sasa nichore hii MACD divergence. Sasa ukiangalia hii chati kama unavyoona hapa, kama unavyoiona hii chart hapa, yani squeeze kidogo, ngoja ni squeeze. Hii chart imetengeneza divergence. Ngoja nichore. Uta double tap screen yako, then utaenda hapa kwenye hii technical drawing, then ukifika hapa utachagua hii trend line, then baada ya kuichagua nitakuja hapa kwenye chart. Hapa kwenye chart nikiangalia hii point hii hapa ni swing low ya kwanza, then hapa kuna hii swing low ya pili. Kwa hapa nina uwezo wa kuweza kuchora hii MACD divergence, kwa sababu nikiangalia na huku chini kwa upande wa indicator hapa kwenye haka kamlima haka na haka hapa kakubwa. Kumbuka haka ni kadogo, haka ni kakubwa. Kwa hapa itatengenezeka divergence. Kwa hiyo nitachora hii trend line kwenye hii point kama unavyoona. Kwa hiyo nimechora hii hapo kama unavyoona, nimechora kwa kutumia swing point hii ya kwanza, then na hii ya pili, alafu hapa umeona kuna kamlima kadogo, then kuna hii volume ndogo, alafu hapo kuna volume kubwa. Kwa hiyo Then nitaendelea kuchora, nitachukua line nyingine hii na copy tu. Oh shit, ngoja ni kwa sababu hii nitakiwa nichore huku chini. Kwa hiyo nitaanza kwenda kuichukua tena hii trend line nyingine, then nakuja naichukua hii, then nakuja hapa kwenye hii point ya hii volume ndogo, then nakuja mpaka hapa kwenye hii volume kubwa. Kwa hiyo hapa imetengenezeka hii shape ya divergence kama unavyoona. Kwa hiyo divergence shape imeweza kutengenezeka hapa kama unavyoona hapa, kuweza kutumia hii point hii hapa ambayo unaiona hapa, then na point hii ambayo unaiona hapa, then na point hii na point hii. Sasa hii shape ndio shape ambayo tunaita ni divergence kama unavyoona, inamaanisha imistari ime diverge. Kwa hiyo entry tunaipataje? Baada ya kuweza kuona hapa kuna baada ya hii candlestick kuweza kuclose hapa ya bullish na kuanza kwa candlestick nyingine. Kwa hapa unaweza ukachora hii divergence. Ukichora hapa na ukaja ukachora huku down, ukaja ukichora hapa, kwa ukichora hapa unaona kuna hii shape ya divergence. Kwa hiyo baada ya kuclose kwa hii candlestick hii ya bullish hii ya kwanza, kwa hiyo hapa ungeweza ku enter katika hii trade baada ya hii candlestick kuweza kuclose, kwa sababu unajua hapa sasa unaelekea kuweza kwenda kuicapture big movement. Hapa tungeweza kuenter baada ya hii candlestick bullish kuweza kuclose, tungeweza kuenter katika hii candlestick ya pili hapo kama unavyoona. Na hem, tuiangalie hii movement iko vipi. Sasa tukiangalia hii movement nzima ya baada ya divergence kuweza kutokea, tuangalie hapa movement inakuwaje. Sasa baada ya hii divergence kutokea, tukiangalia hapa kwenye chart, ngoja nichukue arrow nikuonyeshe. Tukiangalia hapa kwenye chart tunaona kuna hii big move ambayo umeiona hii. Kwa hii yote big move ambayo ungeweza kuicapture kuweza kutumia hii divergence. Sasa hapa ndipo unaposikia trader nimetengeneza a lot of profit kwa hiyo kuweza kuvijua vitu kama hizi, kwa kuweza kuzijua kodi kama hizi. Kwa hizi ndizo kodi ambazo zitakusaidia kuweza kuflip hiyo $10 account kwenda kwenye 100 kwa kuweza kuzijua vitu kama hivi. Sasa hapa twende sasa hapa tayari nimeshakwisha kuonyesha jinsi ya kuweza kutafuta hiyo entry. Kwa hii ndiyo divergence. Sasa hii ni habari njema kwa wale wote ambao wanahitaji kuweza kujua forex au kujifunza forex. Kwa sasa nimeanza kutoa mafunzo ya forex kwa gharama nafuu kabisa. Kwa mawasiliano unaweza ukanitafuta kwa namba ambazo zinaonekana hapa kwenye skrini yako. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu au ukanitafuta WhatsApp au ukanitumia ujumbe. Ukinitafuta nitakupa utaratibu wa jinsi ya kuweza kuanza mafunzo. Gharama ni nafuu zaidi. Wekeza muda wako katika kuweza kujifunza trading. Ukijua forex trading utaweza kufanya trading ya financial markets yoyote ile pale. Kwa hiyo wekeza muda katika kuweza kufanya trading. Usikimbilie kuweza kudeposit na kutaka kuweza kutengeneza mamilioni ya pesa. Ndio unaweza ukaotea, lakini utakuwa ni loser kwa siku zijazo. Kwa hiyo wekeza muda wako kwanza kwenye kujifunza. Soko la forex lipo tu. Lakini pia nimeanza kutoa signal. Natoa signal kwa upande wa package mbili. Nimegawa package mbili. Package ya kwanza nimeita basic package signal, gharama yake ni shilingi 10,000 kwa mwezi, lakini hapa sio kila siku nitatoa signal. Na package ya pili ni VIP package signal, gharama yake ni shilingi 30,000 kwa mwezi. Kila siku nitakupa signal pamoja na setup yake. Naposema setup namaanisha nitakuonyesha hii signal nimeipata, nimefanya fanyaje mpaka nikaipata hiyo signal. Kwa hiyo karibu JtraderFx kwa mawasiliano zaidi, unaweza kunitafuta kwa namba ambazo unaziona hapo.
Forex trading ni career kama career nyingine, lakini ni ngumu zaidi kuweza kutengeneza pesa haraka katika forex market kwa sababu kuna mitego mingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuepukana na hayo, wekeza muda wako kuweza kujifunza soko la forex.